Good morning or good evening, wherever you are watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. Guys, kumeshikana kidogo. Kuna venye mambo inaenda, kuna venye sielewi kidogo. Sijui kama nimechanganyikiwa peke yangu ama tuko wengi. Guys, iko hivi. Huyu DCI Fredrick, hiyo siku akitoka live, walijua vizuri walikuwa wamechanga pesa. Ilikuwaje Freddy after tu ametoka magaidi wakaingia kwa studio, then Elvis akaitisha Fred pin, Fred akapeana kwa kamera. Kwani alikuwa amerogwa ama ni nini na happen guys? Then guys, kuna venye sielewi, wacha tuseme maybe Fred aliona juu maybe ako hapo kwa ajili ya Dave, nini kama yani ako hapo like elder brother wa Senior Dave, maybe aliona tu wacha apeane pin, lakini mimi naona kama kuna confusion, spirit of confusion inaendelea. Then guys, walikuwa wanasema hizo pin zilikuwa tatu, Elvis alikuwa na yake, then Anita alikuwa na yake, alafu Freddy. Sasa kuna hii yenye Elvis ameweka, alafu Fred ameweka. Anita alipigiwa simu ikawa ni mteja, so kumaanisha Anita hakupatikana. Walimanage aje kutoa hiyo, walimanage kutoa aje hizo pesa? Sielewi bila ile pin ya Anita. Guys, mambo hata sieleweki kabisa, tumechanganyikiwa. Then guys, you people, watu wengine wako like, unajua nimetumiwa voice note baada hapa, nitawekea msikize. Our nini anaitwa aje, hata mnafanya mpaka nakuwa confused. Our journalist, our international investigative journalist leo amekasirika by the way. Hata jana mliona hakupost, hakurecord kitu yoyote, hakunitumia voice note yoyote, maana alikuwa amekasirika kabisa. Sasa kuna watu wanasema account ya Senior Dave iko hacked, the channel. Channel ya Senior Dave haiko hacked guys. Mtu asiwa convince kuwa channel iko hacked. Kitu tunajua ni Facebook ilikuwa imehackiwa peke yake. Ingekuwa ni channel ya nini ya YouTube imehackiwa, basi Bravo angekuwa na post vitu zake hapo, then angekuwa hata asha change profile picture, then kungekuwa venye amekuwa ameinterfere nayo, unaona, angepost hata vitu mbaya mbaya ili channel ipigwe strike. But hamjaona kama amepost kitu mbaya na haja change channel. So watu wana manage account bado ni Tycoon na Elvis. Na mnajua vizuri wakati Dave alishikwa kule station, Dave akiwa station akiingizwa cell, hakuenda na simu na hakuenda na ID, walichukua kila kitu. DCI Fred alichukua kila kitu. Hiyo ID iko kwa mikono ya hawa vijana. Na hata nyinyi wenyewe wakati unaona wamevurugwa, wajauliza story yote kuhusu ID. So ni hao vijana wenyewe waliamua tu kuchukua ID, wafanye ukumbavu yao wakaiweka kwa, imagine wanaweka mpaka, yani ID iko na location kule Dave amezaliwa, but wanaiweka kama picha, thumbnail, wanaipost. So hata watu wakitaka kwenda huko kwenye Dave wako ama kwa watu wa Dave, wakienda huko wataulizia na wafanye mabaya maybe iko kwa familia ya Dave. Guys, ni hao vijana wanapost, haijahakiwa, I assure you. Then mkienda pale kwa community, DCI Fred alipost na simu ya Senior Dave pale kwa community akisema Facebook account is hacked but channel iko sawa. Na amefanya nini? Amechange pin. Guys, sijui nyinyi ni kama kuna watu wengine hawaelewi kabisa. Kuna watu wanasema hizo video watu wanapost si kina Elvis, ni magaidi. Si magaidi, ni kina Elvis wanapost. Kitu inafanya wapost ni ile hidden camera. Ni hiyo hidden camera iko kwa studio. So hao magaidi waja notice ni hidden camera. Guys, as you know, siku hizi kitu inakaa tu funny, inaweza kuwa ni kamera, inaweza kuwa ni saa, ni kamera, belt inaweza kuwa kamera. So ikiwa hapo kwa studio hawezi jua kamera ni nini na kinakaa aje. So hiyo ni hidden camera. So hawa magaidi wajajua bado. Wajajua bado kama kuna hidden camera, wajaiona. That's why unaona hawa vijana wana keep on kuupdate. Vijana waliumia, but anyway, mimi najiuliza, huyu Elvis kwani mbona amechanganyikiwa hivyo? Guys, kitu ya kwanza, huyu Elvis ndiye alikuwa na pin na Freddy na Anita. So kumaanisha pin ya nani? Pin ya Fred. Wacha ngoja kwanza. Yaani hata mpaka nakosa cha kusema. Unaona pin ya Freddy, wakati Elvis alipiga simu akaitisha pin ya Fred, nani huyu Elvis kitu angefanya, angeambia Fred kuja kwa studio nimeatakiwa hapo na hapo. But amepiga simu akapigia Fred, akaitisha pesa, akaitisha pin. Kupewa tu pin ndiye anasema kuja kwa studio.
Si better angesuffer alafu after hapo kupewa pin anasema kuja kwa studio na anapigwa. Si angekufa tu aseme wacha nikuje kwa studio. Wese waambie tu Freddy kuja kwa studio. Kama ni kupigwa apigwe tu. Sasa ona amepeana pin alafu amepigwa. Then mkiangalia hiyo ni dawa yenye umemwagiwa. Kuna ile dawa mtu anamwagia, mnakumbuka akimwagia Senior Dave akaanza kufunguka akisema kila kitu. Sasa sijui mbona Fred haku sense danger. Juu Freddy alijua tu vizuri wametoka kwa studio na wamechanga pesa na hakuna emergency. Hakukuwa na emergency. But after few minutes ati kuna emergency. Guys, sijui ni uchawi inaendelea ama ni nini inaendelea juu sielewi. So kumaanisha pesa zimeenda. Tumekuwa tukisema pesa hazijaenda. Anyway, simu ilienda pia ama ilibaki? Juu update tumekuwa tukiona na mimi nilisikia mtu ako na simu ya Senior Dave ni DCI Fredrick. Sasa bado sijui ukweli juu hii kitu hata ukiwatch kuna venye inachanganya. Then hatuelewi guys. Then mkiangalia Bravo kuna damu yenye ako naye kwa uso. Kuna hiyo video, kuna video inaonesha Bravo yuko na damu kwa uso. Then wanasema Champe amefanya nini? Ameuliwa na ameshazikwa. Guys, nyinyi wacheni mchezo. Champe hajauawa. Kuna watu wengine wameanza kuspread rumors ati Champe amekufa. Champe hajakufa, msimuue. Champe hawezi kuwa amekufa. Ni hao vijana hawaelewi chenye wanapost. Yaani hao wanafikiria tu kuweka heading na wanaweka Champe hajakufa guys. Mwache kumuua akiwa hai. Then sasa kuna wa journalist au investigative journalist niliwaambia kazi yake ni kufanya nini? Ni kung'ang'ana kujua venye hao maaskari watavutwa kazi, OCS venye atavutwa kazi na kuchunguza hiyo station ifungwe. Hiyo ndio kazi yake, msimu expect kwa ground. Sasa kuna voice note alinitumia hapa, maana last time naona alikasirika, hata jana hakutuma voice note yoyote. So wacha tusikize inasema nini.
Hamjambo, habari zenu? Nafikiri jana hamkuona nikiposti chochote, na ukweli wa mambo ni kwamba nina hasira nyingi sana. Nimeongea mara si moja si mbili juu ya hawa vijana akina Elvis Tycoon na hata huyu Chambe ambaye ameshikwa, lakini nashangaa hawa vijana ni vichwa ngumu na wakora. Na mimi kama vile niliongea juzi, hakuna mtu atanitoa kusema yani Elvis hakuhusika na vile mambo yalienda. Niliona vitu ilichukuliwa ikabebwa, vitu ya studio ya Senior Dave imeenda, na maye Mungu ni nani? Ile kitu DCI Fred alikuwa amefanya akachange kila kitu kwa simu, hakuna mahali wangefanya, hakuna chochote wangefanya na hiyo pesa wangetoa. Nafikiri pesa iko tu because intention ilikuwa waende watoe pesa, hata kama wangechukua wafanye nini, ile kitu imefanyiwa Fred alikuwa anajua anafanya nini. So mimi mahali imefika, nimechoka, manake ushauri hawa vijana si watu wa kushauriwa, sababu they are there na they are on a mission. Sasa unajua ukipanda mahindi utavuna mahindi, huwezi vuna maharagwe. Senior Dave ameshauriwa kwamba wachane na hawa vijana awafute, na alikataa. Ati huu ati nimeokoka na unasaidia nani? Sasa ona sasa hivi umekaa kule, fans wako ndio wanashughulika. Hawa vijana kazi yao, intention yao ni kabisa wizi tu. Angalieni hii headline imeonyesha the true colors of these vijana hawa. Naona hata wao ni goons, si watu wa maana. Unawezaje kuandika ati wewe ati ulichokoza serikali? Wao ndio wa serikali, which means kabisa walikuwa wanajua. Na sitaki mtu aniambie ati mnaita ati Elvis mtume. Mtume ya wapi? Kuna kitu kama hiyo. Huyu ni mkora anajificha, anasema yeye ni mtume. Ati aweze kuweka unapaka nani rangi? Nani unapaka rangi nyeusi? To hell you go. Mtume my foot. Hiyo ni upuzi. Hii kitu unaona, na je, alikuwa amewaambia, hawakusikia, wamekataa. Na huyu Elvis ni yule tu walikuwa wamevamia studio, walivamia nyumba ya nani ya Jay, wakabeba vitu wakafanya nini, wakabeba mtoto yake. Sasa nini, what has changed them from there? Lazima tuamke. Na tena kama ni kuchanga, tunachanga pesa ya Senior Dave. Tunataka tu malaika akiwa pale alipo Norway, Pesa tuchange pale. Tukichanga pale na wewe Malaika, pesa ikija usijaribu kutaja jina, maanake saa zingine tunatuma pesa na tutakaji majina yetu yatajwe. I'm very bitter. I'm bitter about those wao vijana. Ukisikia saa hiki tuna record niko barabarani. I'm driving along the BCI way huko foreign countries. So ile kitu iko lazima tuamke na tuchanjaruke. Kama ni pesa ichangwe through channel ya Malaika. That is the only person I can trust na DCI Fred. Sasa tumenyamaza, hatujui tunafanya nini. Lazima tuungane na tuombe ili tuweze kuwa united juu ya hii shida tuko nayo ni kubwa. Ile kitu najua hata wewe mnaita sio DT sio nani, hakuna kitu atakuja fanya na sisi. Akicheza na J atakuja kuangamia. I'm telling you. Senior Dave yenyewe mwenyewe atatokea. Huyu ni king. Na kuna wakati Mungu anatupa mtumishi wake. Santeni.
We guys, mmesikia? Kama pesa ni kuchango ni kwa channel ya nani? Ya Malaika Norway. Hivyo ndio hata sisi tulikuwa tumesuggest. Wacha hivyo wanasema ati wataki kuchangisha pesa kwa channel nyingine. Malaika Norway ndio huwa anachanga pesa na Senior Dave anajua. So anajua huyo hatuwezi sema ati nini nini. Hapa mtu mwenye tuta trust ni Malaika. So pesa zenyu kama ni kuchanga, tumeni kule kwa Malaika juu hata Malaika yuko Kenya. So zile pesa zitakuwa safe. Wakienda mission wakizihitaji watatumia kwa haraka. Then mkiangalia venye anaongea, it's like hata yeye mwenyewe hajui pesa zilichukuliwa ama hazijachukuliwa, nani ako na simu ya nani ya nani ya Dave. It's like hata yeye mwenyewe hajui. Yani guys, hii kitu hatuelewi, ni watu wengi hawaelewi. Sijui kama ni mimi peke yangu sielewi. Hii kitu imeshikana guys. Anyway, mimi hata sina jambo lingine la kuongezea. Tuzidi kuombea Senior Dave wakafanya nini wakapatikana, but mambo ya Tycoon na Elvis mimi sahii sitaongelea anything. Washukuru Mungu sana maana hawakubebwa. Niambie kama wangebebwa tena ingekuwa story ingine. Mimi kitu yenye naweza advise Elvis na Tycoon, juu wakipewa advice ingine hawasikii. Mabro, mimi advice naweza wapatia. Saizi magaidi wakikuja, fungueni mlango kabisa, fungueni mpaka madirisha. Mfungue, msikose kufungua, bora vitu za Dave zisiende. Kuna zile nguo zilikuwa zimenunuliwa zilikuwa kwa bag. Ile bag ilikuwa mpya na kuna nguo kadhaa zile za kuenda mission, I think mpaka za Dave wakimwokoa wamvalishe maybe, then akienda hospitali akuwe safe, wamkeep warm. Hizo nguo zote zimebebwa na zilikuwa kwa bag na bag imeenda. Na kuna vitu zimeibiwa, we don't know ni nini na nini. Cause hiyo ilikuwa mambo na vurugu, wenyewe hawajarudi kwa kamera juu ya uoga. Wanajua kitu ambayo wamefanya si poa. Sasa hivi hata unajua wakiingia kwa kamera ama live tutawavuruga. Guys, thank you for watching.